Wakazi hao wa mtaa wa Samina kata ya Mtakuja wamedai kuathiriwa na mvua zinazoendelea kunyesha kutokana na kuzingirwa na maji kwenye makazi yao na kusababisha baadhi ya nyumba kuanguka na kuharibu miundombinu ya barabara pamoja na mashamba yao kumezwa na maji. Kufuatia hali hiyo, baadhi ya wakazi Elena Pon na Mashauri John wamezungumzia adha wanayokutana nayo kwa sasa.
Baadhi ya miaka inakuja maji yanafurika, mazao yote yanaoza. Tunapoenda kuwaambia wahusika, wanatuambia kwamba wana uwezo wa kuyapunguza maji.
Ikabidi kuhama mpaka sasa kipindi hiki nalala nje na mamvua haya. Na dada yangu naye ni mgonjwa, ana ugonjwa wa asima. Sasa naanza kuwa nalala kwenye mamvua nje, nikashindwa kujua ni kitu gani sasa.
Kutokea kwa maji haya imeweza kuzuia daraja hili. Kwa hiyo huduma za kijamii zimekwama sasa, kwa sababu kijiji cha pili kina dispensary. Inapotokea majirani zetu wamepata matatizo, mama wajawazito hawezi kulazimika kuvuka hapa. Kuna kina mama wanavuka kwa mtumbwi usiku hapa, wanafunzi wanavuka kwa mitumbwi, ambao ni eneo hatari sana.
Huenda ule mto unaweza kawa unatuletea madhara kwenye haya maji, kwa sababu plant nyingi zimejengwa kule juu. Kwa hiyo mpaka sasa hivi hapa huo mto unaotokea mitaa ya Mpomvu kule tunahisi kama vile inashusha sumu. Kwa hiyo na maana hilo na lenyewe tujaribu kutuangalia huko wananchi. Waga maji yakijaa kama hivi tunaziona samaki kule juu zimeelea upande wa daraja pale. Kwa hiyo tunahisi labda yale ma chemical yale ya kutoka kule kwenye zile plant za huko Mpomvu juu ndio zinaosababisha hiyo hasara.
Haya maji sababu kubwa ni GGM kublock zile njia zake. Kwa hiyo ningetoa ushauri kwa mamlaka husika iwaamuru GGM kutujengea flyover wakazi wa maeneo haya, kwa maana ya Samina pamoja na Kumbayaga, ili tuweze kuzipata hizi huduma.
Tunaiomba serikali ya GGM itusaidie haya maji yapungue. Yaani tunaathirika na wananchi wanalia, mazao yao yamezama sana mpaka leo, makabechi, maharage, kila kitu na nyanya vyote vimezama kwa ajili ya maji haya.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa mtaa huo Joseph Kazungu amesema madai ya wananchi ni ya kweli na athari ni kubwa, ambapo pamoja na mambo mengine anatoa ushauri ikiwemo wananchi kuhamishwa maeneo hayo kutokana na kupakana mgodi wa GGML.
Sababu kubwa haya maji yaliokuwa yanaenda na mto baada ya shughuli za GGM kuendelea kule ndani zimepelekea maji kutokwenda kusafiri kama ilivyokuwa yakipita na kusafiri, kwa hivyo kupelekea bwawa hili kubwa kuwepo. Sasa kwa sababu maji kule hayaruhusiwi kupita kwa wingi na lazima tukubaliane kule mbele, ili bwawa ndio linalotumika kama chanzo cha maji halmashauri ya mji wa Geita. Kwa vyovyote vile maji yanatumika. Sasa mvua inapokuwa ni nyingi, athari zake maji yanaenda kuja huku kurudi kwenye maeneo ya makazi. Ombi langu mimi nafikiri GGM waangalie namna ya na watu wa bonde nafikiri waangalie namna ya kuangalia watu wanaopakana na hili bwawa kuweza kuwafanyia uthamini na pengine kuzuia shughuli za maendeleo pale kuendelea, lakini kuweka miundombinu rahisi ambayo haitaruhusu maji kuwa yanarudi kwenye makazi.
Kutoka Geita, Emmanuel Ibrahim na hii ni Clouds TV.